A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahil alamin Abil Qasimi Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, ukiangalia watume wote ambao wameagizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika huu ulimwengu wanafika 124,000 nabii, wanafika watume 124,000. Hawa ndio watume wote ambao wameagizwa na Mwenyezi Mungu kwenye huu ulimwengu. Lakini katika watume wote 124,000 kuna watume watano, minhum khamsa hum ulul azmi wa hum afdalul anbiya. Kuna watume watano ambao watume hao ni bora kuliko watume wote 124,000. Je, ni wapi hao watume watano, manabii watano ambao ni bora kuliko watume wote 124,000? Wahum, na wao wa kwanza ni Nuh, wa pili ni Ibrahim, wa tatu ni Musa, wa nne ni Isa, wa tano ni Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa ndio watume watano ambao ni bora kuliko wote, ambao wanaitwa ulul azmi. Je, ni nini maana ya ulul azmi? Lima summiya ulul azmi ulul azmi? Ni kwa kitu gani wameitwa hilo jina ulul azmi? Ni kwa nini wameitwa hivyo? Ndugu zangu, riwaya kutoka kwa Al-Imamu Ridha, mjukuu wa Mtume alayhi salam, ameulizwa, anaelezea Al-Imamu Ridha kuhusiana na hili swala, kwa nini wameitwa ulul azmi hawa watume watano? Akasema, innama summiya ulul azmi ulul azmi liannahum kanu ashabal azaim wa sharai. Wameitwa ulul azmi kwa sababu wao hawa watume watano, Nuh na Ibrahim na Musa na Isa na Muhammad, ni kwa sababu wao walikuwa ni manabii na mitume wale ambao walimiliki sheria, ndiyo maana wakaitwa ulul azmi. Wadhalika inna kulla nabiyin kana ba'da Nuh, na ndio hivyo hivyo kila nabii ambaye alikuja baada ya nabii Nuh kana ala shariatihi wa minhajihi, aliifuata sheria ile ile ya nabii Nuh na njia yake. Kwa hivyo nabii Nuh ndio alikuja na sheria, lakini baada ya kuondoka yeye, hawa manabii ambao wamefuata baada ya yeye, kipindi wanafanya tabligh na wanahubiria, walikuwa wanahubiria kupitia sheria zile zile za sheria ya nabii Nuh aliyokuja nayo. Tunaelewana ndugu zangu hapa nadhani. Kwa hivyo sheria ile ile ya nabii Nuh iliendelea mpaka alipofikia watabi'an likitabihi, na hawa watume walikuwa wanafuata kitabu pia cha nani? Cha nabii Nuh. Kwa hivyo inaenda hivyo hivyo ila zamani Ibrahim al-Khalil, mpaka muda wa Ibrahim ulipofika. Kwa hivyo unapofika muda wa Ibrahim, ndiyo sheria sasa ya nabii Nuh inabadilika, alafu inakuja sheria nyingine. Wa kullu nabiyin kana fi ayami Ibrahim wa ba'dahu kana ala shari'ati Ibrahim wa minhajihi.
Na kila nabii ambaye alikuja pia baada ya Nabii Ibrahim alayhi salam alikuwa akifuata sheria na njia za Nabii Ibrahim alayhi salam. Watabian likitabi, na alikuwa akifuata pia kitabu cha Nabii Ibrahim alayhi salam, ila zamani Musa, mpaka ulipofika wakati wa Nabii Musa alayhi salam. Hivyo hivyo wakati wa Nabii Musa, wa kullu nabiyin kana fi zamani Musa alayhi salam wa ba'dahu kana ala shari'ati Musa wa minhajihi, kila nabii ambaye alikuja baada ya Nabii Musa, nabii huyo alikuwa akifuata sheria ya Nabii Musa na njia za Nabii Musa. Watabian likitabihi, na alikuwa akifuata kitabu chake. Ila ayami Isa, mpaka yalipofika masiku ya Nabii Isa alayhi salam. Wa kullu nabiyin fi ayami Isa wa ba'dahu kana ala minhaj Isa wa shari'atihi, na kila nabii ambaye alikuwepo labda kipindi cha Isa au baada yake alikuwa anafuata sheria za Nabii Isa alayhi salam na njia zake. Watabian likitabihi, na ni mwenye kufuata kitabu chake. Ila zamani nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpaka ilipofikia wakati wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fahaulai lkhamsa hum ulul azmi wa hum afdalul anbiya warusul, na hawa watano ndugu zangu ndiyo manabii bora na mitume bora katika mitume na manabii wote 124,000. Wa shari'atu Muhammad la tunsakhu ila yaumi lqiyama, na hii sheria ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam haifutwi, itakuwepo mpaka siku ya Kiyama. Wala nabiyya ba'dahu ila yaumi lqiyama, na hakuna mtume baada ya Mtume Muhammad mpaka siku ya Kiyama. Faman iddaa ba'da nabiyina au ata ba'da alquran bikitabin, na yule mwenye kudai utume, mwenye kujidai yeye ni mtume au mwenye kuja na kusema mimi ni mtume baada ya mwanabii Muhammad, au wakaja na Qur'ani na kitabu chengine kisichokuwa Qur'ani, basi mtu huyo kwa kila ambaye atamsikia basi atambue kwamba mtu huyo ni muongo, kwa sababu Nabii Muhammad ndiyo nabii wa mwisho, ndiyo mtume wa mwisho. Kitabu chetu cha Qur'ani ndiyo kitabu cha mwisho. Hakuna kitabu chengine kitukufu zaidi ya Qur'an. Hakuna nabii mwingine ambaye ataongezeka baada ya Nabii Muhammad. Famaniddaa ba'da nabiyina, na mwenye kujidai ya kwamba yeye ni mtume baada ya Mtume Muhammad, ukae ukitambua innahu kadhib, hakika yeye ni mwenye kuongea uongo. Na wapo ndugu zangu, maal asafi shadid, anatoka mtu wala haogopi, anasema mimi ni mtume. La yastahi. Min aina wasaltum, mmefikia wapi ndugu zangu? Anatoka mtu dhaifun dhalilun la ya'lamu shay'an, ni dhaifu, ni dhalili, hajui chochote, anasema mimi ni nabii. Allahu akbar, ana nabiyu. Umetolea wapi? Ni nabii sawa, he? Ni nabii bi ayi maana, he? Bi ayi maana, kwa maana ya kwamba we ni mhubiri unawapa watu dawa, mawaidha, au kwa maana gani? Au kwa maana kwamba ni nabii? Bali anadai ya kwamba yeye sio mhubiri, kwamba nabii ni anadai ya kwamba yeye ni nabii, nabii kabisa baada ya Nabii Muhammad. Ndugu zangu, ni masikitiko. Kwa hivyo ukimuona mtu yoyote katika huu ulimwengu yadai annahu nabiyan fa'rif annahu kadhib, fa'rif annahu kadhiban, mwenye kudai utume yoyote yule katika huu ulimwengu, tambua ya kwamba yeye ni muongo, kwa sababu Qur'ani imetuthibitishia kwamba hakuna mtume mwingine ambaye atakuja. Wa khataman nabiyyin, Bwana Mtume Muhammad ndiyo mtume wa mwisho. Kwa hivyo hawa ambao wanakuja hawa hawajielewielewi, hawa watu wa sasa hivi hawa Wanadai utume. Innahum kadhibun, hakika ya wao ni waongo. Ndugu zangu, wanazungumza uongo. Walhamdulillahi rabbil alamin.